Shukuru kwanza kwa kufanya utafiti kuweza kupata uhakika wa taarifa ambayo mnaipata. Kimsingi ni sahihi, ni kweli taarifa hiyo nimeitoa mwenyewe kutokana na mwenendo wa serikali ya awamu ya tano. Kwa mtazamo wangu na kwa ufahamu wangu na kwa rekodi za nyuma, nakumbuka nimekuwa mbunge ambaye kwa sehemu kubwa nilikuwa nikipigania sana masuala ya haki, masuala ya uwazi na uwajibikaji katika kuendesha serikali na nchi yetu kwa ujumla. Tumepiga kelele sana juu ya kushughulikia ubadhirifu, kubana matumizi, kuzuia matumizi yasiyokuwa ya lazima serikalini. Tumezungumza ukipitia hotuba zangu wakati nikiwa kama waziri kivuli niliyekuwa nashughulikia wizara ya uchukuzi kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Nimezungumza ukipitia hotuba zangu za mwaka 2014-15 bajeti na mwaka wa fedha 2015-16. Nimezungumza mle ndani maeneo ambayo serikali inaweza ikaja pengine ikaondoa ikapunguza matumizi. Hii kuisha pesa nyingi zinaelekeza kwenye miradi ya maendeleo. Sasa tunamuona rais wa serikali ya awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake, bila kumsahau Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wanafanya kazi ambayo kwa kweli kimsingi ili kuweza kuiangalia ina reflect yale mambo ambayo tulikuwa tunapigia kelele wapinzani kwa ujumla ambao tulikuwa tunajitambua na tunataka kuona nchi inaendaje. Utakumbuka wengine wapinzani wenzangu walienda mbali wakasema tatizo la ufisadi ambao pengine unaligubika taifa ni kwa sababu ya udhaifu wa Rais Kikwete wakati ule. Baadhi ya wapinzani walizungumza. Sasa amekuja mtu ambaye tunaona anaweza akafanya maamuzi sahihi, maamuzi kwa haraka, kushughulikia watu ambao wamekuwa wanafanya vitendo ambavyo vinakwenda kinyume cha sheria, lakini kinyume tu na uhalisia wa matakwa ya nchi yetu ili kusudi iweze kuendelea. Kwani tusimuunge mkono? Kwa hiyo binafsi, baada ya kutafakari, nimeangalia kwamba mwenendo wa mwaka mzima inatosha sana kuweza kumpima mtu mwaka mzima, kuona kwamba huyu mtu ameanzaje, anakwendaje, amefika wapi, na unaona kwamba dira pengine kwamba dira yake anaelekea wapi. Naona kuna matumaini makubwa sana ya kuweza kuikwamua nchi hii. Sasa hii kazi pengine ninavyosema kwamba huyu mtu hawezi kufanya kazi peke yake, anahitaji kuweza kuungwa mkono, kutiwa moyo. Mimi leo kucross kutoka opposition na kuamua kuweza kwenda kwenye chama ambacho yupo Rais John Joseph Pombe Magufuli ni katika kuonesha kwamba kuna watu ambao tunamuunga mkono na tunamtakia kila laheri katika kuifanya kazi hiyo ili kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele. Absolutely right. Ni mara ya kwanza kwa sababu nimekuwa Chadema kwa muda mrefu sana, ni chama ambacho nikipigania sana, lakini huko tena mambo yalikuwa sivyo. Nafikiri nimepata kueleza sana records ya huko wakati nikiwa Chadema, na vile vile itakumbuka kwamba baadaye nimekwenda NCCR. Baada nilipotoka Chadema nitaka kuacha siasa kwanza nipumzike. NCCR wakawa waliniomba, ndio nikawa nimegombea ubunge mwaka 2010 na tukashinda jimbo la Kasulu mjini. Rasia nikawa niliingia ACT baada ya kuona kuna vitendo ambavyo vilikuwa vinafanyika ndani ya baadhi ya walikuwa wabunge wenzangu kule jimbo la Kasulu mjini, na nikapeleka malalamiko ndani ya chama, chama kashindwa kuchukua hatua, basi nikaamua kuachana nao, nikaingia ACT Wazalendo. Sasa lakini kitu ambacho experience ambayo nimeipata ndani ya vyama hivi, sioni serious politics kwa maana ya developmental politics ndani ya vyama hivi. Nilichokifanya leo ni kutangaza kwanza uamuzi wangu ya kwamba nimeng'atuka. Kwa hiyo siku sio nyingi nitachukua kadi hivi karibuni.